E bana, msanii G Nako ni mmoja wa wasanii ambao wanafunga mwaka 2019 kwa aina ya tofauti. Wengine wamedumu kwenye mahusiano, wengine wamechomoka, wengine wameingia ndani ya ndoa. E bana, huyu mkali yeye amekuwa tofauti, anataka sasa ndo rasmi, yani kama anaanza upya. Kwema mzee, uko vizuri?
Yeah man, blessing. Uko poa sana.
Unajua, nilikuwa naona ulivyomvalisha mama pete, wasanii wengi walikupongeza sana, huenda hawakutegemea. Unahisi kwa nini?
I think ni kitu ambacho walikuwa wanakiona kinakuja, kusema la ukweli. So kimetokea. I think pia watu wengi wanapendezwa na mahusiano yetu. Watu wengi wananifahamu mimi, wanafahamu aina ya mtu ambayo nilivyo, wananijua. Yeah.
Mama mlitangulia kuishi mkapata mtoto, sasa ndo mnaamua ndoa. Kwa nini ndoa imechelewa kabla ya hayo yote?
Kwa sababu mama alikuwa anasoma na mwaka jana alimaliza shule. Mwaka jana huo huo, I think throughout mwaka huu tukabarikiwa kupata mtoto, so kidogo malezi pia pale katikati amechelewesha, lakini tukasema mtoto akishaanza tu kutambaa tambaa kutembea pale tumalize kabisa hichi kipengele.
Na okay, na ni amemaliza elimu gani ya chuo?
Chuo cha uhasibu, amefikia kwenye elimu ya, amefikia level ya degree.
Safi.
Yeah.
Ukimwangalia Nikki vile vile ana mama anaishi naye no ndoa, wewe Joh Makini ndo kabisa hajataka kutuonyesha. Kwa nini hamjataka nyinyi mtambulishe ndoa zenu kwanza kabla ya maisha yenu haya ambayo mnayaishi?
What do you mean? Ndoa kivipi? Ndoa hamna mtu mwenye ndoa kwenye Weusi.
Yaani najua yani kwamba kwa nini isingetangulia ndoa then alafu ndo haya maisha muishi na kama kuzaa kama nini.
Sio kwamba ni kitu ambacho tulikuwa tumekipanga, lakini inatokea tu, kila mtu ana plans zake, na normally unajua inavyokuwa ni kwamba wakati mwingine unaingia kwenye mahusiano na mtu labda ambaye hujapishana naye sana umri, unaelewa? So maybe at the time mtu anaweza kawa yuko shule ama kutokana labda na plans zilivyo, maybe tukishafanya hivi, tukifanya hivi ndo tufunge ndoa, ama ndoa yetu hiyo ya style hii ya style hii. So kila mtu ana plan yake. So watu ambao huwa tunakaa tuna plan sana masuala ya mahusiano pamoja.
Okay, ukitoa Weusi sehemu ya kazi pia mna ufamilia fulani hivyo.
Yeah.
Mnatokea sehemu moja na nini.
Of course. Yeah, man.
Wanawake zenu wako hivyo? Yaani mke wa G na ukimkuta Nikki ni mabesti.
Of course. Wanaongea.
Ni mabesti.
Yeah, ni mabesti na wanaongea.
Eh?
Yeah, man.
Wa Joh Makini vipi nyewe haja watonya bana, mimi na mtu nishamvisha tapete kwa siri.
Joh Makini naweza kusema almost ana ndoa kwa sababu Joh Makini ndo mtu ambaye amedumu na girlfriend wake nafikiri kwa takriban labda kama miaka kama 10 na.
Du.
Yeah.
Wewe wa kwako mna muda gani?
Almost miaka 7.
Miaka saba.
Yeah, man.
Mtoto kabisa kazaliwa kaanza na la kwanza.
You know what I mean?
Okay, hongera. Nilikuwa naona ana share experience yenu ya kukutana na vitu mpaka siku ya kwanza na nini. Mnafanya ile ije kuwa documentary kuendelea ndoa.
Stay tuned. Stay tuned, stay tuned.
Okay.
Stay tuned. Nikikwambia kitu ambacho na plan kukifanya nitakuwa nimekuondolea utamu. So I want you to stay tuned. I want everybody to look at me wakati nikielekea kwenye swala langu la ndoa.
Kama tunalikamilisha mwaka huu ama mwakani.
Mwaka huu swala linaisha, na if it's a documentary, if it's something else, yeah man, relax, it's coming out.
Tuna siku kadhaa unajua eh? Okay. Okay.
Yeah.
Itakuwa ni harusi kubwa fulani hivi ama ni ya washikaji fulani, familia, wasanii?
Yeah, it's gonna be a family thing. Itakuwa ni kitu cha kifamilia zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwenye kumvesha pete tukasikia ukampa na gari moja kali mjini akapeleka.
Ah, come on man. Yeah, hiyo ni na sipendi sana kuzungumzia, ni kitu cha kawaida kabisa, yeah. Kitu cha kawaida.
Gari aina gani?
Kitu cha kawaida boss. Sipendi, unajua kama alivyokuambia, sisi watu wa kubrag sana hivi vitu, ya ni vitu vya kawaida, so zawadi kwa mke wangu sio kitu ambacho inabidi nje ni brag sana kwenye mitandao na nini, yeah.
Toyota nini? Mitandao.
So it's a normal thing.
Okay.
Yeah.
Nawishi mtoto wako hajafanya kazi gani baadaye?
Atakachokichagua, by the way, mtoto wangu amefikisha mwaka mmoja juzi, Gianna George kafikisha mwaka mmoja juzi tarehe 18. So mwelekeo wake ambao atakuwa anaenda nitakuwa namwangalia and then nitamsupport from there.
Okay.
Yeah.
Swala jingine hapo hapo, kuna duka kwa una share. Ni lako, ni la mke wako, ni la nani? Wengine wafahamu.
Lipi? Warawara Kole? Ni la kwangu.
La kwako.
Sio la mke wangu, yeah.
Liko Chuga.
Liko Chuga, yes.
Mama yeye hujatamani kumfungulia biashara dili na ile kitu alosomea tu.
Mama kamaliza shule, so kuna ana plan zake. Yeah, so atafuata plan zake and then mimi nitamsupport.
Hiyo Warawara kwa Chuga iko simu gani?
Warawara Kole Chuga iko Mnara wa Mwenge, kama unaenda Uhuru Road, bamsi ya kwanza kushoto. Yeah.
Fika pale kuna mwana hii.
Ukifika Mnara wa Mwenge tu ukiulizia Warawara Kole iko wapi, watu wanakudondosha kabisa mpaka golini.
Okay.
Yeah, man.
Utoe brand zako maybe za Warawara zikae dukani.
Brand zinakuja za Never Regular. Mi brand yangu ni Never Regular. Mi ni Warawara lakini brand yangu mimi ni Never Regular, brand yangu ya nguo.
Okay.
So brand iko tayari, imeshaingia. Namalizana na michakato yangu ya wedding na nini, and then I think brand itaingia kitaani kwa fujo sana.
Okay, ni t-shirt, kofia na nini?
T-shirt, kofia, lakini for next year tuna plan kufanya vitu vikubwa zaidi.
Okay.
Yeah, more than that.
Blessings za weusi kwenye wewe kuingia kwenye ndoa, hawaoni utafeli mziki, maana wanasema ukishafunga ndoa tu kuna namna fulani unafunga vitu vingine.
There's no way, no way, no way. I'm not gonna issue namna hiyo. Na huwa sipendi kuizungumzia kwa sababu naona wakati mwingine labda kwa watu ambao tayari wanakuwa wameingia kwenye ndoa, unaweza kuwa unawekea kama kitu fulani hivi ama unakuwa unawapandikizia watu kitu fulani, lakini huwa haiko hivyo. Kazi ni kazi. Unajua mziki ni mziki. Mziki mzuri unabaki kuwa mziki mzuri tu. So stick to your plan, stay focused, stick to your goals. That's it.
Neno moja kwa mrembo mama ambaye kesho kutwa unamvalisha pete ya ndoa kabisa.
Nampenda sana. It's about time. Tunasubiria baraka za Mwenyezi Mungu na inshallah zitatimia na atakuwa wa kwangu.
All the best.
Bless up.